Askari watatu wa jeshi la Israel wameuawa na wengine 11 wamejeruhiwa vibaya baada ya kushambuliwa na wanamgambo wa kundi la Hamas siku ya Jumatatu ya Aprili 29, 2024 katikati mwa ukanda wa Gaza. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa askari hao wa akiba waliouawa wanatoka katika kikosi cha 99 cha jeshi hilo. Shambulio hilo limefanywa na vikosi vya mkawama vya Hamas katika kituo cha ukaguzi cha Netzarim kinachotenganisha kaskazini na kusini mwa Gaza. Katika tukio hilo, baadhi ya wanajeshi wa Israeli waliojeruhiwa waliondolewa kwa helikopta huku wengine wakipatiwa matibabu kwenye eneo hilo la tukio. Kikosi cha brigedi cha Ezzedine Al-Qassam, tawi la kijeshi la kundi la kupigania ukombozi wa Palestina Hamas, kimetangaza kukishambulia kwa makombora mazito kituo hicho cha jeshi la Israel cha Netzarim. Jeshi la Israel hadi sasa limethibitisha vifo vya takriban askari wake 260 tangu jeshi hilo kuanzisha uvamizi wa nchi kavu huko Gaza. Hata hivyo, kundi la Hamas linaamini idadi ya askari wa Israeli walioangamizwa katika vita hivyo ni kubwa kuliko hiyo inayotajwa. Israeli ilianzisha vita dhidi ya Hamas huko Gaza tarehe 7 Oktoba 2023 baada ya makundi ya wapigania ukombozi wa Palestina kutekeleza operesheni ya kushtukiza ya kulipiza kisasi jinai za miaka mingi za Israel. Hadi sasa utawala wa Israeli umewaua Wapalestina wasiopungua 34,454 wa Gaza, wengi wao wakiwa wanawake, watoto na vijana. Imeandaliwa na Paul Christian Kagenzi na kusanifiwa na Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.